Ndugu waandishi wa habari na washiriki mlioko hapa, nimefika hapa ili kutoa taarifa kwa wasimamizi wa uchaguzi majimbo yote nchini, lakini pia kwa vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi huu kwamba kuna kuongezeka kwa muda wa kuapisha mawakala wa vyama vya siasa. Napenda kuwafahamisha kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kikao chake cha leo tarehe 21 Oktoba 2020, kwa kuzingatia mamlaka iliyopewa katika kifungu cha 57 kifungu kidogo cha pili cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ikisomwa pamoja na kifungu cha 58 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura 292, imeongeza muda wa kuapisha mawakala wa vyama vya siasa kuanzia leo tarehe 21 hadi tarehe 23 Oktoba. Tume imefikia uamuzi huo kwa kuzingatia kuwa baadhi ya maeneo yana changamoto ya kufikika kwa urahisi kutokana na jiografia, hivyo kuwa vigumu kwa wasimamizi wa uchaguzi kuweza kuwafikia na kuwaapisha mawakala hao kwa mujibu wa sheria. Na kama mnavyojua, uchaguzi wa mwaka huu vyama vyote vyenye usajili wa kudumu, vyama 19 vinashiriki katika uchaguzi huu. Vimesimamisha wagombea udiwani, ubunge na kiti cha rais. Kwa hiyo kuwaapisha mawakala wa vyama kwa mfano 15, na kwa jiografia ya nchi yetu, baada ya kubaini changamoto zilizopo, tume imefikia uamuzi huo wa kuongeza muda. Kwa hiyo zoezi hili litaendelea mpaka tarehe 23. Lakini kwa kifungu cha 57 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na hicho kifungu cha 58 cha Sheria ya Uchaguzi Serikali za Mitaa, ni lazima vyama vipeleke orodha hiyo, na tayari kama vilikuwa vimeshafanya hivyo orodha, lakini katika orodha wao wamewapanga mawakala katika vituo vya kupigia kura, lakini kifungu kile kinataka kuwe na address ya huyo ambaye anakwenda kusimamia au namba yake ya simu. Kwa hiyo usipoweka address unaweza ukapata shida, lakini tunaviasa vyama vya siasa kupeleka mawakala kwa utaratibu unaokubalika. Ukianza kupeleka watu ambao hawahusiki, unaweza ukajikuta mawakala wako hawaapishi, na hao watu kama wamepelekwa kwenye eneo ambalo sio la kwao na bila kufuata utaratibu, wanaweza kujikuta wako matatani. Hivyo ni matarajio ya tume kuwa zoezi la kuwaapisha mawakala wa vyama vya siasa litaendelea kufanyika kwa utaratibu mzuri, ambapo wasimamizi wa uchaguzi watatenga maeneo katika jimbo ambapo anaweza akawafikia kiurahisi hao mawakala na kuweka utaratibu ambao hautaleta usumbufu wa namna yoyote ile. Ni matumaini ya tume kwamba vyama ambavyo vitafata utaratibu kwa mujibu wa kifungu cha 57 na maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea vitapata fursa ya mawakala wao kuapishwa. Asanteni kwa kunisikiliza.